GODBLESS LEMA amejadili kauli ya Profesa Anna Tibaijuka kuhusu maelekezo aliyopewa Spika Job Ndugai kumuhusu Tundu Antipas Lissu wakati akiwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kabla ya umauti. Ni kweli kwamba kifo cha aliyekuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Yustino Ndugai kimeibua mambo mengi sana. Siri nyingi nzito zimekuwa zikiibuliwa mara kwa mara baada tu ya maisha ya Ndugai kutamatika hapa duniani. Tarehe 7 mwezi Agosti 2025, Profesa Mama Anna Tibaijuka alijitokeza na kuzungumza masuala kadhaa kuhusu maelekezo aliyopewa Job Yustino Ndugai kumhusu Tundu Lissu, jambo ambalo limetafsiriwa kama profesa anajaribu kumtetea Job Ndugai. Lakini baada ya Mama Anna Tibaijuka kuyaibua hayo, leo Agosti 8 mwaka huu wa 2025, GODBLESS LEMA, mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ameibuka na kumjibu Mama Anna Tibaijuka kama ifuatavyo. Namnukuu hapa, GODBLESS LEMA anasema: Mama Tibaijuka, nimesoma kwa makini sana simulizi yako kuhusu marehemu Spika Job Ndugai. Hakika ni jambo la utu na busara kumkumbuka mtu kwa mema yake, hasa baada ya kufariki dunia. Lakini pia ni wajibu wetu kama viongozi kusema kweli kwa ajili ya kizazi cha sasa na kijacho. Mama, kwa heshima kubwa kabisa napenda kusema wazi kuwa siwezi kukubaliana na namna tukio la kufukuzwa kwa Tundu Lissu kutoka bungeni lilivyowasilishwa kwenye simulizi yako. Kauli ya mama ni maelekezo haimlindi kiongozi aliyekuwa na mamlaka ya kulinda haki na katiba ya nchi yetu. Wakati Lissu alipopigwa risasi na kupambana na mauti akiwa bado mbunge halali aliyechaguliwa na wananchi, alinyimwa nafasi ya kutimiza wajibu wake wa kikatiba. Aliondolewa bungeni kwa hoja dhaifu na kikatili, huku taifa likijua aliko na kilichompata. Hilo halikuwa kosa la mfumo tu, lilikuwa uamuzi wa mtu aliyepewa dhamana ya kulinda haki, lakini akachagua kuipuuza kwa sababu ya kulinda cheo na mshahara. Zaidi ya hayo, kipindi cha Spika Ndugai kilishuhudia kushuka kwa hadhi ya bunge letu. Bunge lilinyimwa uhuru wa hoja, wabunge walizimwa sauti, hoja binafsi zikakataliwa na waliotofautiana na mfumo waliadhibiwa wazi wazi. Badala ya kuwa jukwaa la wananchi, bunge likageuka kuwa chombo cha kulinda maslahi ya wachache na kukandamiza kweli. Mama, ni kweli kuwa hakuna binadamu mkamilifu. Ndugai alikuwa na mazuri yake, lakini hatuwezi kusahau madhara makubwa ya kiuongozi yaliyosababisha majeraha ya kidemokrasia nchini mwetu. Kukumbuka wema wa mtu hakupaswi kuwa kwa gharama ya kusahau ukweli wa historia. Taifa linapona kwa kusema kweli, si kwa kuficha ukweli. Hatuwezi kuwa na viongozi wanaotesa watu kwa msamaha wa yalikuwa maelekezo. Tukiruhusu jambo hili, watu wengi wataumia, kuteswa na kuuawa. Hicho ndicho ambacho GODBLESS LEMA amejitokeza na kuzungumza, ikiwa ni sehemu yake ya majibu kwenda kwa Profesa Mama Anna Tibaijuka mara baada ya Profesa Mama Anna Tibaijuka kuwa amejitokeza na kuzungumza kuhusu maelekezo aliyopewa Spika Job Yustino Ndugai wakati huo akiwa spika wa bunge kumhusu Tundu Antipas Lissu, jambo ambalo limetafsiriwa kama utetezi wa Profesa Tibaijuka kwa Job Yustino Ndugai. Hivyo ndivyo ambavyo Lema amezungumza. Lakini nikukumbushe tu kwa faida yako mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu juu ya yale aliyozungumza Profesa Mama Anna Tibaijuka ambayo yamemuibua GODBLESS LEMA na kumjibu Mama Anna Tibaijuka. Lakini baada ya kukupa taarifa hii, nitakwenda moja kwa moja kukusogezea alichokizungumza askofu mkuu kuhusiana na hiki ambacho Profesa Mama Anna Tibaijuka alikizungumza kuhusu spika wa bunge Job Yustino Ndugai juu ya maelekezo aliyopewa kumhusu Tundu Antipas Lissu.
Kikubwa hakikisha kwamba unakuwa karibu na chaneli hii, chaneli yako pendwa kabisa Habari Kiganjani, ili kusudi usipitwe na kile ambacho nitakuwekea hapa ama nitakusogezea juu ya alichokizungumza Askofu Mkuu kuhusu utetezi wa Profesa Mama Anna Tibaijuka kwa Job Yustino Ndugai baada ya Job Ndugai kuwa amefariki dunia. Mama Anna Tibaijuka alisema, Spika Ndugai, tunaokufahamu tunakulilia kwa wema wako, RIP familia, poleni. Suala la Lissu kufukuzwa bungeni liliniuma sana. Jioni nikamtafuta Spika Ndugai nyumbani kwake Kisasa kumuuliza kulikoni. Mwenzetu wote tunajua yaliyompata, utasemaje hujui alipo? Spika akanieleza kwa utulivu yafuatayo ambayo in his tribute kama heshima kwake ninayaweka wazi, labda yatasaidia kumwelewa kwa waliokerwa na kauli zake za mizaha, yani dry humor. Ndugai aliniambia, mama, ni maelekezo. Mimi nilichofanya kama spika ni kujaribu kuokoa maisha yake kwa kumkimbiza Nairobi kutibiwa. Wengine walitaka apelekwe Muhimbili, hatukuwa na budget. Chadema hawakuwa na fedha kulipia ndege. Nikamuomba mbunge wa CCM Mheshimiwa Turku, yani ambaye kwa sasa ni marehemu, alipie tutamrudishia, yani tutamrefund. Akaendelea, mama, Lissu ni mwanasiasa, akipona atarejea kupambana kadri Mungu atakavyomjalia. Kwa sasa ninakuwa na tahadhari kusurvive katika siasa ngumu za maelekezo huku naongoza muhimili. Sikuwa na la kusema zaidi, nikajua tuna safari ndefu kama taifa. Jamii haitaki kuangalia misingi ya matatizo yetu kimfumo, tunabaki kulaumu viongozi, yani personalities, kana kwamba wana freedom kutekeleza majukumu yao. Mfano utakuta mbunge analaumiwa kwa kutojenga shule, hospitali, barabara, kwani hiyo si kazi ya serikali kuu na halmashauri wanaotoza kodi. Tusimlaumu Ndugai kwa mambo yaliyokuwa ya mfumo. Alipokosea Mungu amsamehe, lakini kuna mazuri mengi alifanya, apumzike kwa amani. Hicho ndicho ambacho alikizungumza Profesa Mama Anna Tibaijuka, ambacho ndicho ambacho kimemuibua GODBLESS Lema, mjumbe wa kamati kuu ya chama cha Chadema. Lakini pia muda sio mrefu tutakusogezea alichokizungumza Askofu Mkuu Emmaus Bandekile Mwamakula kuhusiana na hayo aliyoyazungumza Profesa Anna Tibaijuka, jambo ambalo limetafsiriwa kama utetezi kwa Spika Job Ndugai baada ya kifo chake. Sakata la Tundu Antipas Lissu kufukuzwa bungeni kwa sasa limetikisa mara baada ya kifo cha Ndugai na kuwa likizungumzwa na kuteka vichwa vingi vya habari, kitendo ambacho kwa sasa kinawafanya watu wengi, wanasiasa, wanaharakati kulijadili jambo hilo kwa kina sana, hasa kauli ya Profesa Mama Anna Tibaijuka. Kuhusiana na habari hii, wewe ni upi mtazamo wako na ni yapi maoni yako? Share mtazamo wako na maoni yako nasi hapo chini kwenye upande wa comment. Hii hapa ni Habari Kiganjani. Endelea kusubscribe, endelea kukaa karibu nasi kwa habari zaidi.